Zanguni, masuala ya lishe ni muhimu sana, na ndio maana serikali yetu inatilia mkazo sana kuhusiana na lishe, na ndio maana kumekuwa na vikao hivi vya mara kwa mara kuhakikisha wataalamu wetu wa lishe wanatoa elimu kwenye jamii yetu kuhusiana na masuala ya lishe. Ndugu zanguni, takwimu bado zinaonyesha kwamba mkoa wa Kilimanjaro ikiwemo wilaya ya Same tuna udumavu wa asilimia 20 wa watoto wetu.
Mkataba huu nao una viashiria ambavyo wanapimwa navyo. Kiashiria cha kwanza ni kile cha chakula shuleni. Je, shule zote zinatoa chakula? Kama ilivyoonekana hapo awali, ni kweli shule zote zinatoa chakula. Kiashiria cha pili kinasema kuhusu asilimia wanafunzi wanaopata chakula cha mchana shuleni. Kulingana na taarifa inaonekana kwamba ni asilimia 89.5 tu ndio wanaopata chakula shuleni, na kuna baadhi ya maeneo bado tuna changamoto ya utoaji chakula shuleni kama inavyoonekana.
Umeona mtendaji pale ameongea vizuri wa Kisiwani nadhani kwamba baada ya watu kupelekwa mahakamani ule mchango umefanya nini? Umetolewa. Mimi kwangu kwa kata yangu kuna kipindi kilifika nikaamua kuita wazazi, yaani wanaandikiwa barua na waita wazazi hapo ofisini, akija anaanza kumsema kulingana na nilivyomuona, yaani kwamba kweli mama umevaa kitenge kizuri afu mtoto hali shuleni, kweli baba umevaa shati zuri mtoto hali shuleni. Lakini hizo pia ilikuwa ni namna ya kufanya nini, ya kuhakikisha kwamba wazazi wanafanya nini, wanachangia. Sasa kwa wale ambao wamekomaa na hawataki kuchangia, basi ifike pahala sasa mahakama zitumike, maana hiyo sheria ipo ya kumlinda hivyo. Kwa hiyo.
Kwa hiyo maelekezo ya mkurugenzi ni kuhakikisha kwamba kila mtendaji wa kata anakwenda kusimamia mkataba wa lishe.